Soko la Wananchi Kinyasini ni miongoni mwa masoko makubwa katika kisiwa cha Unguja, ambapo zaidi ya wafanya biashara 1230 wamekuwa wakifanya harakati zao katika soko hilo. Kati ya hao 315 ni wajasiriamali waliojiajiri. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Baraza la Mji la Kaskazini A limekuwa likiunga mkono ile dhana ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kumkwamua mwananchi kiuchumi. Mkuu wa soko hilo ana taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma Makame, ni mkuu wa soko la wananchi iliyoko hapa Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Soko hili kwa kiasi fulani limesadifu ile dhana ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Tuliondokea hapo mwanzo kwamba kabla ya hapo tuliondokea kwamba tulikuwa tuna wajasiriamali kidogo tu kama 112, lakini kwa sasa hivi tunao wajasiriamali kama 315 ambao wanafanya biashara hapa, na hao baadhi yao wamefaidika sana na ule mpango aliotoa ule wa kutoa ile mikopo imewasaidia, na kama alivyozungumza mwanzo, kwa kuwa wamepata mikopo na sisi tunajaribu kuwaongoza namna ya kuitumia ile mikopo ili wasije wakaharibu wakakosa kile cha kulipa.
Tukiachana na soko la Kinyasini, tunaangalia soko la Wananchi Mkwajuni. Soko la Mkwajuni linatokana na miradi ya maendeleo ambapo linatokana na fungu kubwa lililotengwa kutoka serikali kuu. Soko hili limejengwa na kikosi cha mafunzo ambapo limetumia jumla ya shilingi milioni 700,685,657 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi huo unaotarajiwa kumalizika mwezi wa 8 mwaka huu. Dhamira ya ujenzi huo ni ile ile ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kuakisi dhana ya kuwasaidia wajasiriamali kujiongezea kipato. Kumalizika kwa soko hilo linatarajia zaidi ya wajasiriamali 230 kujiajiri ndani ya soko hilo. Mwenyekiti wa Baraza la Mji Kaskazini A ambaye pia ni diwani wa wadi ya Mkwajuni anatueleza.
Naitwa Machano Fadhili Machano maarufu Babla. Kwa sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A Unguja. Tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika serikali hii na tunayoendelea kuyapata. Kwa sasa wananchi na wajasiriamali mbalimbali wanaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na wazee mbalimbali kwa jitihada zake kubwa ambazo anazichukua siku hadi siku. Tuna masoko ambayo yanaendelea na ujenzi, kwa mfano pale Kinyasini kuna soko la Wamantilie linaendelea vizuri, nalo ni la ghorofa, lakini pia tuna soko la Mkwajuni ambalo litawasaidia wajasiriamali wengi na wafanyabiashara mbalimbali katika maeneo ya Mkwajuni na vitongoji vyake.
Ujenzi wa soko la Wananchi Chaani. Chaani ni moja kati ya sehemu maarufu katika wilaya ya Kaskazini A. Eneo hili limekuwa na kilio cha ukosefu wa soko la kisasa kwa muda mrefu. Afisi ya Baraza la Mji Kaskazini A ikishirikiana na serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmudu na serikali ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya ya Mheshimiwa Sadifa Juma Khamis imeona ipo haja ya kuondoa kero hilo. Hivyo uratibu wa ujenzi wa soko hilo umeanza chini ya kampuni ya chuo cha mafunzo. Jumla ya shilingi milioni 430 zinatarajiwa kutumika hadi kumalizika kwa soko hilo, ikiwa ni mradi wa Baraza la Mji Kaskazini A. Mkurugenzi Bwana Khamis Mohamed Mohamadi ana taarifa zaidi.
Katika kulifanya soko la Chaani liwe ni la kipekee, tumekusudia, tumefocus kwamba soko hili liwe na elementi za kitalii kwa kiasi fulani, na tumelifanya hili kwa kuonyesha kwamba masoko yetu yaweze kuruhusu ikiwa watu ambao wapo katika matembezi, watalii au watu wengine ambao wapo katika harakati za mapumziko watayaona mazingira ya soko la Kinyasini na soko la Mkwajuni kwamba sio rafiki, basi mazingira rafiki yatakuwa ni soko la Chaani.
Ujenzi wa soko la Mamalishe. Jiwe la msingi la soko hilo limewekwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud siku ya tarehe 24 mwezi wa 4 2023 katika shamra shamra za kusherehekea sherehe za kutimiza miaka 59 muungano wa baina ya Tanganyika na Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025.
Aidha, soko hilo limejengwa katika kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa akitembelea eneo la soko la Kinyasini alipokuwa akiomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Jumla ya shilingi milioni 595,351,000 zimetumika katika ujenzi wa mradi huo ambao unasimamiwa na African Development Bank.
Katika maeneo ya community support, miradi ya kusaidia jamii ambayo yalijitokeza na yamepatikana katika wilaya yetu ni mradi huu wa ujenzi wa soko la mamalishe na babalishe eneo la Kinyasini. Na hii ni moja katika azma na ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo aliiweka wakati ule alipokuwa akipita katika shamra shamra za kujiandaa na uchaguzi. Alitoa ahadi kwamba katika eneo la Kinyasini wajasiriamali waliopo katika soko la mamalishe kwa namna lilivyokuwa wakati ule, soko la kilokal kabisa, aliwapa ahadi kwamba soko hili tutaliboresha, tutaliandaa, litakuwa la kisasa, litakuwa na facilities za kutosha ili wajasiriamali hawa babalishe na mamalishe waweze kulitumia soko hili kuinua vipato vyao na kuongeza mitaji yao na kuongeza kuinua biashara katika wilaya hii.
Uwepo wa kituo cha jasiriamali Kiungele. Ujenzi wa wajasiriamali Kiungele ulianza mwaka 2021 na kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni mwendelezo wa usimamiaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025 yenye lengo la kumsaidia mwananchi katika kujiajiri na kujiongezea kipato. Jumla ya shilingi milioni 585,000 zimetumika katika ujenzi huo ambao unatokana na Uviko 19.
Nikiwa kama mkurugenzi katika baraza hili nasimamia majukumu mbalimbali, lakini majukumu makuu na majukumu ya msingi ambayo sisi kama baraza ambayo tunayatekeleza kwa mujibu wa sheria kama ambavyo sheria namba 7 ya mwaka 2014 ilivyoanzisha uwepo wa mabaraza kwa kuzingatia kifungu namba 13 cha sheria kuu ya Zanzibar. Uwepo wa masoko katika maeneo ya wilaya, uwepo wa maeneo ya jasiriamali tena yanarudi kwenda kuadhimisha ile dhana nzima, kuonyesha kwamba dhana ile ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka kwa juhudi za mabaraza haya kuandaa miradi mbalimbali ya kujenga masoko na maeneo ya jasiriamali. Na wajasiriamali ni kipaumbele cha serikali hii ya awamu ya 8. Kama ambavyo tunajua Mheshimiwa Rais amejitoa kabisa kuelezea kwamba namna gani wajasiriamali katika awamu hii watafaidika, na kwa kuanzia wajasiriamali wamepewa nafasi kubwa ya kwamba vipi watapatiwa mitaji, vipi watakuzwa biashara zao. Kuna taratibu zimeandaliwa ikiwemo ya upatikanaji wa kitambulisho cha mjasiriamali na taratibu za mikopo ambazo katika wilaya zote zimekuwa zikiendelea, na si katika wilaya yetu hii ya Kaskazini A tumekuwa watu wenye bahati sana katika swala hili.
Timu ya habari iliyo chini ya kitengo cha uhusiano Baraza la Mji Kaskazini A haikuishia katika kuangalia miradi ya Kinyasini, Kiungele na Mkwajuni, bali imefunga safari ndefu hadi katika jiji la kitalii Nungwi, ambapo imekwenda kuangalia kituo cha wajasiriamali cha Ras Nungwi. Kituo hicho cha jasiriamali kimejengwa kwa fedha ya ahueni ya Uviko 19, ambapo jumla ya shilingi milioni 235,473,350. Kituo hicho kina jumla ya milango 14. Hii inaonyesha jinsi gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kuakisi ile dhana ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kumnyanyua mjasiriamali kiuchumi, ikiwa ni sehemu ya kusimamia ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025.